الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. فأشهد وربي أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن اهتدى بهديه إلى لقاء رب العالمين. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبتي في الله، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعدكم شكور الله سبحانه تبارك وتعالى na kumtakia ziada ya rehma kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wapenzi wa Islamu, ni bahati kwangu mimi na kwenu nyinyi kuweza kukusanyika ndani ya nyumba miongoni mwa nyumba zake Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa tuna afya, uhai na sisi bado ni Waislamu. Wengi katika waja wa Allah hawakuweza kujaliwa hizi neema tena kwa mara moja ile. Mimi na wewe pasina kuagiza, pasina kutuma risala, tumejipata sisi ni Waislamu na tukajipata sisi tuna afya, na Allah akatujalia mimi na wewe kuweza kuiona siku nyingine kama hii. Ndugu Muislamu, maksadi ya huyu mwanadamu kuumbwa ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ni kumridhisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kwa maana duniani hapa ni darul amal, ni pahala pa watu kutenda matendo, na kesho akhira ni darul jaza, ni pahala pa watu kulipwa kwa matendo ambayo kwamba waliyafanya. Hapa duniani ikiwa mtu atakuja na matendo ya kumridhisha Allah, basi ni juu ya Mwenyezi Mungu kumpa mja kama huyu pepo yake na radhi zake kesho siku ya Kiyama. Na leo hii basi tutazungumzia matendo machache ambayo kwamba ikiwa mimi na wewe tutaweza kuja nayo, pasina shaka basi tutapata janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana tuko zama ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitueleza ni zama ya fitna. Anasema ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, badiru bil a'mali fitanan ka qit'i al-layl al-mudlim. Anasema Mtume, fanyeni hima kutenda matendo mema, hakika mtihani utakujieni nyinyi kama vipande vya usiku wa giza. Yaani namna usiku unaanza, giza yake inaanza kwa polepole na giza baadaye inapanuka na inakuwa kubwa, basi fitna itawakujieni kwa njia hiyo. Yusbihu ar-rajulu mu'mina, atapambazukiwa huyu mja Muislamu hali ya kuwa yeye ni mu'min, wa yumsi kafira, na jioni itafika hali ya kuwa yeye sio Muislamu. Au yumsi mu'minan wa yusbihu kafira, ama jioni atafikiwa hali ya kuwa yeye ni muumini na asubuhi atapambazukiwa hali ya kuwa yeye sio Muislamu. Yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya, na atauza dini yake kwa jambo kidogo ya dunia. Yani atauza dini yake ili apate machache ya dunia. Na hii zama kabla haijafika, basi ar-Rasul anasema fanyeni hima Nyinyi kutenda a'mal ambayo kwamba itamfanya Allah ridhike na nyinyi muweze kupata janna yake. Na hii janna ni sababu ya nyinyi kuja kujaza msikiti huu, na ni sababu ya nyinyi kusali sala tano kwa siku, na ni sababu ya nyinyi kujizuieni matamanio ya nafsi zenu. Lau kama hakuna janna ambayo kwamba mtu anahitaji, na hakuna radhi, na hakuna kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, basi kila mmoja angefuata matamanio ya nafsi yake. Lakini tunajua kuna janna ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, a'adadtu li'ibadi as-salihin, nimewaandalia waja wangu wema, fima la aynun ra'at, kitu ambacho kwamba macho haijawahi pata kutazama, wala udhunun sami'at, wala masikio haijawahi pata kusikia, wala khatara ala qalbi bashar, wala moyo wa huyu mwanadamu haujawahi kupata kuwaza ama kufikiria hiyo janna inakaa vipi. Na hii janna, ndugu Muislamu, hautoingia kimchezo mchezo. Ni lazima upigane na matamanio ya nafsi, ni lazima umridhishe Allah, ni lazima ufanye ya halali, ni lazima ujiepushe na haramu. Na ukikuja na haya yote tena juu yake hatutopata janna hiyo illa kwa rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almu'min, wa hadhihi ba'd al-a'mal as-salihah allati takunu sababan linajatika fi ad-dunya wa dukhulika al-janna. Ewe Muislamu, na haya ambayo kwamba tutataja ni vijisababu ambayo kwamba mimi na wewe tukikuja nayo hapa duniani, basi itakuwa ni sababu yetu ya sisi kuokoka na kupata janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Awalan, ya kwanza, qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema, na hii ndiyo msingi ya dini yetu, at-tauhid. Ikiwa mtu hatokuwa na tauhid, ikiwa mtu hatompwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa mtu hatomwabudu na kumwomba na kutaka msaada kutoka kwa Allah peke yake na akamshirikisha Allah na yeyote yule, basi huyu sio Muislamu, na akifa katika hali kama hiyo, basi na shaka anaingia ndani ya moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala sallallahu alayhi wasallam, man laqiya Allah la yushriku bihi shay'a dakhala aljanna. Yeyote ambaye kwamba atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa hajamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na chochote kile, basi ataingia janna ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kinyume yake, waman laqiyahu yushriku bihi, na yule atakutana na Allah akiwa amemshirikisha na akafa juu ya matendo ya ushirikina, dakhala an-nar, ataingia ndani ya moto wa Mwenyezi Mungu. Na hii dhambi ya ushirikina iko na msamaha ikiwa mtu atatubia hapa duniani, na haina msamaha ikiwa mtu atakufa nayo na akakutana na Allah subhanahu wa ta'ala hadi ya kuwa yeye ni mushrik. Na hii ni dalili ya Qur'an. Allah anasema, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah subhanahu wa ta'ala kamwe hatomsamehe yeyote ambaye kwamba atakuja na matendo ya ushirikina, lakini Allah atawasamehe wale wote ambaye kwamba wametenda madhambi. Kwa yule anataka atamsamehe, na kwa yule anataka Allah atamuadhibu. Yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu liman yasha. Kwa yule ambaye kwamba hajakuja na ushirikina na akafanya madhambi zingine zote, basi Allah atamsamehe akitaka, na akitaka atamweka ndani ya moto wake. Vile vile, ndugu Muislamu, yeyote ambaye atakuja na matendo ya ushirikina, basi janna inakuwa ni haramu kwake. Na hii ni kwa adilla ya Qur'an, pindi Allah aliposema, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-naru wama lidh-dhalimin min ansar. Ni haramu, na tusikize vizuri, janna ya Mwenyezi Mungu ni haramu yeyote ambaye kwamba amemshirikisha Allah. Ikiwa utamtegemea malaika ama mitume ama sanamu ama yeyote ambaye kwamba kinyume na Allah, na ukaamini anaweza kukusaidia, anaweza kukudhuru, anaweza kukunufaisha, basi wewe ni mushrik, na wa inkana utakufa juu yake, basi wewe ni katika watu wa motoni. Basi na shaka na janna ya Mwenyezi Mungu ni haramu juu yako.
Bal tusikie Allah akizungumza na mamitume zake Isa, Musa, Ibrahim na wale wengine, Allah anawaambia dhalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadi, na hiyo ndio uongofu ya Allah. Allah humuongoza yeyote atakaye katika waja wake. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anawaeleza hawa mamitume Ibrahim, Ismail, Isa na hawa wote, anawaambia walau ashraku, na lau mtamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, la habita anhum ma kanu ya'malun. Bimaana walau anna haulai al-anbiya'i ashraku, lau hawa mamitume Ibrahim, Musa, Isa na nani watajaribu kufanya matendo ya ushirikina, basi Allah subhanahu wa ta'ala hatotaka kujua wao ni mitume ama ni nani. Allah atasivuta matendo yao na wataingizwa katika moto ya Mwenyezi Mungu. La habitu anhum ma kanu ya'malun. Bal sikiza Allah akimzungumzia Mtume Muhammad, afdalul bashar ala al-itlaq, kiumbe bora, hajawahi kuja kiumbe bora duniani zaidi ya Mtume Muhammad. Lakini Allah akizungumza na yeye, Allah hakuficha chochote, anamwambia walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik, hakika tumekuteremshia wahi wewe na wale waliokutangulia wewe Muhammad, la in ashrakt, ikiwa utanishirikisha mimi. Angalia Allah ile ahadi anatoa kwa Mtume Muhammad, la yahbatanna amaluka wa la takunanna min alkhasirin. Huyu ni afdalul bashar, anaambiwa ewe Muhammad, ukithubutu kunishirikisha basi Allah atafuta matendo yako na kesho siku ya kiyama utakuwa pamoja na wale wamehasarika. Haina msamaha ikiwa utakufa juu yake. Na Allah hatataka kujua wewe ni nani, wewe ni mzee wa jamii, wewe ni tajiri, wewe ni mtume. Ikiwa utakuja na ushirikina, basi wewe unaingia motoni bila ya shaka. Tujiepushe na haya matendo, na ni sababu ya mtu kupata moto ya Mwenyezi Mungu, na ni sababu ya mtu kupata janna ikiwa atakaa mbali nayo. Ayuha almu'min, sababu ya pili ni sisi kumwamini Allah, mtume wake, kusimamisha swala, kufunga mfungo ya Ramadhani. Na tukikuja na haya matendo, basi ni juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuingiza sisi ndani ya janna yake Allah jalla jalaluhu. Qala sallallahu alayhi wasallam, man amana billahi wa rasulihi wa aqama as-salata wa sama ramadana kana haqqan 'ala Allah an yudkhilahu al-janna. Na yeyote atamwamini Allah na akafuata maamrisho yote ya Allah na akamwamini Mtume Muhammad na akafuata manhaj na barabara ya Mtume Muhammad, kisha akasimamisha sala tano usiku na mchana na akafunga mfungo wa Ramadhani, basi ni juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kumuingiza pepo mja kama huyu. Rahisi kabisa, ikiwa tutasimama juu yake, basi ni rahisi sisi kupata janna ya Allah. Lakini kabla ya hayo ni lazima tupigane na matamanio ya nafsi, kumwamini Allah, kumfuata Mtume Muhammad, kisha simamisha sala tano leilan wa nahara. Alafu mfungo wa Ramadhani ukikuja na una afya na Allah amekujalia uko kwako, hauko safarini, ifunge, basi ni juu ya Mwenyezi Mungu kukupatia wewe pepo yake. Sababu ya tatu ya sisi kupata janna ya Mwenyezi Mungu, na ni rahisi vile vile, ni sisi kushiriki katika kujenga manyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Msikiti kama huu, ima uongeze simiti moja, ama uongeze block moja, ama uongeze hela, ama utengeneze ukiwa peke yako, lakini ni sababu ya mtu kupata janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini bisharti, sharti ni ipi? Mali yako iwe ni halalan tayyiba, isiwe ni mali ya kupora, isiwe ni mali ya dhulma. Ikiwa unataka kutengeneza nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ingiza mali ambayo kwamba ni halali. Na kama hauna uwezo kubwa, wa inkana utanunua simiti moja ama mabati moja ama msumari kilo moja, basi utaingia chini ya wale ambaye Mtume amewasifu ya kuwa wametengeneza nyumba ya Allah. Qala sallallahu alayhi wasallam, man bana masjidan lillah, yule ambaye kwamba atatengeneza nyumba ya Allah kwa ajili ya Allah, yabtaghi bihi wajha Allah, Na anatengeneza hii nyumba akitafuta radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hatengenezi watu wa msifu, hatengenezi aambiwe wewe mashaallah, hatengenezi apate jina, hatengenezi watu wampende, la, yabtaghi bihi wajha Allah, anatengeneza kupata radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume, bana Allahu lahu mithlahu fil janna, Allah subhanahu wa ta'ala atamtengenezea mfano wake ndani ya pepo yake. Ndugu Muislamu, ukisikia msikiti inatengenezwa basi usidharau, hata kama utaongeza 1000, shilingi 500, simiti moja, basi hakikisha wewe umehusika katika ujenzi wa nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na sababu ya nne ya sisi kupata janna ya Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni sisi kusali nyakati mbili. Na hizi nyakati mbili mojawapo ni nzito kwa mtu ambaye kwamba sio mu'min, inakuwa mzito kwa mtu ambaye ako na alama ya unafiki. Qala sallallahu alayhi wasallam, anasema man salla albardain dakhala aljanna, na yule atasalli nyakati mbili ya baridi, wahuma alfajr wal asr, na hizi nyakati ni nyakati ya asubuhi na nyakati ya alasiri. Asubuhi huwa inakuwa ni ngumu kwa yeyote ambaye kwamba sio mu'min. Mnafiki hawezi kuja msikitini sala ya asubuhi. Ndio Mtume akasema sala mbili inakuwa ni ngumu kwa mtu ambaye kwamba yuko na nifaq, sala ya Isha na sala ya alfajiri. Na lau wangejua ni nini iko ndani yake, basi wangekuja msikitini hali ya kutambaa. Na alasiri ni ngumu vile vile, kwa maana ni wakati watu wameingia ndani ya shughuli ya dunia, kila mtu yuko ndani ya harakati ya kutafuta dunia, na hii wakati ni ngumu vile vile. Kwa maana hiyo Mtume anasema yeyote ambaye atasimamisha swala hizi nyakati mbili, akahifadhi arkan zake na wajibat zake, na akasali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, pasina shaka anaingia janna ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Sababu ya tano, ndugu Muislamu, ni mtu kurauka msikitini asubuhi na vile vile kwenda msikitini jioni, na hii ni alama ya mtu ambaye kwamba ako na imani. Qala sallallahu alayhi wasallam, man ghada ila almasjid aw raha a'adda Allahu lahu nuzulan min aljannati kullama ghada aw raha. Anasema ar-Rasul alayhi salatu wassalam, mwenye kwenda msikitini asubuhi au jioni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuandalia mahala pema peponi kila aendapo msikitini asubuhi au jioni. Na katika watu aina saba ambayo watapata kivuli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kesho siku ya Kiyama ni warajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid, sivyo? Ni mtu ambaye kwamba nyoyo yake imefungamana na msikiti kila wakati, imma yuko ndani ya msikiti ama imma yuko kwenda msikitini. Na kuna wale ambaye kwamba sala watasaliki waonyesha wao, yani akipata tu leo anataka, akifeel anataka kusali atasali, na akifeel hataki kusali atawacha. Na tutambue ndugu Waislamu, baina ya ukafiri, ushirikina na Uislamu ni hiyo sala peke yake. Al-ahdu bainana wa bainahum, ahadi iliyokuwa baina yetu sisi na wasiokuwa Waislamu ni hiyo sala. Faman tarakaha faqad kafar, na yule atawacha pasina shaka ametoka ndani ya dini. Tuhifadhi sala zetu ili tuweze kupata janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na sababu ya sita, ndugu Muislamu, ni sisi kuhifadhi ulimi yetu na tupu zetu. Na leo imekuwa ni vigumu ndani ya mujtamaa wa Kiislamu watu kuchunga ndimi zao ama kuchunga tupu zao. Uchunge ulimi yako na kila jambo ambalo kwamba Allah amekataza. Usiseme, usitamke wala usinene jambo lolote ambayo kwamba inamkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, na yeyote ambaye kwamba amemwamini Allah na siku ya malipo, siku ya kiyama, falyakul khairan, aseme khairi, au liyasmut, ama afunge mdomo wake. Usitamke, usiongee. Na Muislamu bora ni yule ambaye kwamba anajua anasema nini, anasemea wapi na anasema kwa nani. Min husni lislami almar'i tarkuhu ma la ya'ni, vitu ambazo hazikuhusu usichimbe chimbe, usiongelee kila kitu, qila waqala ambaye hayakuhusu, Na yatakupeleka mbali na rehma ya Allah, usijihusishe nao. Qala sallallahu alayhi wasallam, man yadman li ma baina lahyayhi wa ma baina rijlaihi admanu lahu aljanna. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, mwenye kunihifadhia yaliyo baina ya taya zake, taya ni hizi jozi, hii inaitwa taya, na akanihifadhia yaliyo baina ya miguu zake ambaye ni tupu yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, basi mimi namdhaminia mtu kama yule pepo. Yaani ni fanya na mimi nitakufanyia, chunga ulimi yako na mimi nitakutetea mbele ya Allah upate janna. Hivi ndio mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza. So tusisengenye Waislamu, tusikule nyama ya Waislamu, tusizungumze uongo na tusitumie tupu yetu kufanya yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha. Sababu ya saba, ndugu Muislamu, ni sisi kuhifadhi sunna ya rakaa 12 kila siku, yauman laylan wa nahara. Hizi rakaa 12 yeyote ambaye kwamba atahifadhi na akashikamana nazo, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwahidi janna. Yani matendo ambazo kwamba ni rahisi, lakini mimi na wewe tunajifanyia ngumu. Ni mtu kusali rakaa 2 kabla ya fajr, rakaa 4 kabla ya dhuhuri, rakaa 2 baada ya dhuhuri, rakaa 2 baada ya salatu al-maghrib na rakaa 2 baada ya salatu al-isha, na jumla inakuwa rakaa 12. Qala sallallahu alayhi wasallam, man salla fi yawmin wa laylatin 12 rak'atan tatawwu'an ghayra fariidatin illa bana Allahu lahu baytan fil janna. Na yeyote ambaye kwamba atasali usiku na mchana rakaa 12 usiku na mchana, ambaye ni hiari yake, hii sio lazima, sio sala ya wajib, hii ni kwa hiari, tatawuan ghaira faridhatin, na sio ya lazima, na ukashikamana nazo ukahifadhi kila siku, bana Allahu lahu baitan fil janna, illa mtu kama huyu Allah subhanahu wa ta'ala humwandalia nyumba ndani ya janna yake. Ni nani hataki janna? Hakuna. Basi kabla asubuhi ukuje salatu alfajr, imma salli kwa nyumba yako ama tangulia msikitini ukasali rakaa 2 na mchana hivyo na jioni na usiku. Na wallahi ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haivunjiki kamwe. Ayuha almu'min, sababu ya 8 anatueleza Mtume sallallahu alayhi wasallam ni yeyote ambaye kwamba ataondoka na kutafuta elimu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili atoke ndani ya ujinga, yani ujahili, ajue dini yake, ajifunze dini yake na aweze kuelimisha umma wa Kiislamu, basi anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah atamrahisishia mja kama huyu njia yake ya kwenda peponi. Na tujue kujua elimu ya dini ya Kiislamu ni wajib, ni wajib kwa kila mtu, ni wajib kwa kila mtu. Kujua dini yako ni wajib. Na wallahi ya akhi almu'min, kaifa ta'bud rabbaka wa anta jahil, utamwabudu vipi Mola wako hali ya kuwa wewe hauna elimu? Utasali vipi? Utaoga janaba vipi? Utafanya ahkam za haj vipi? Utafunga saum vipi na hauna elimu? Ni vyema Muislamu achukue elimu, jifunze dini yako. Qala sallallahu alayhi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Na yeyote atachukua barabara ama njia ya kutafuta elimu ili ajitoe ndani ya ujahili na ujinga, Allah subhanahu wa ta'ala atamrahisishia njia yake ya kwenda peponi. Tumesema mtu kusoma elimu ni wajibu. Leo kuna wengi wallahi, msiba iliyopo, kuna wengi hata janaba hawajui kuoga. Mtu ako miaka 30, 40, 50 na hajui kuoga janaba, anaona tu ni kuoga tu ya kawaida, hajui sharti zake ni ipi, anafaa kuoga vipi, anafaa kuanzia wapi, na inaletwa na nini? Inaletwa na ujahili na ujinga. Ili ujue dini yako na usiende mbele ya Mwenyezi Mungu ukiwa na ibada ya miaka 70, 80, alafu Allah akwambie haba'an manthura, waqadimna ila ma amilu min amalin Faja'alnahu haba'an manthura. Isifike hiyo siku utakutana na Allah, kumbe unasali hali ya kuwa wewe sio msafi, kumbe hata haujui kutawadha. Tujifunze dini yetu, na dini imekuwa rahisi mpaka kwa simu everywhere. Leo elimu imekuwa rahisi sana, na wallahi ukikutana na Allah ukiwa jahil, basi utajuta kesho siku ya Kiyama. Sababu ya tisa, ayuha almu'min, ni sisi kama Waislamu kumridhia Allah kama Mola wetu, na cha pili kuridhia Uislamu kama dini yetu, na ya tatu kumridhia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama mtume wetu. Ikiwa Muislamu atakuja na haya tatu, ikiwa ako na yaqini, akiwa ako na yaqini, basi inakuwa ni wajib yeye kupata janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man qala raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin rasula wajabat lahu aljanna, amehakikishiwa pepo. Yeyote ambaye atasema Allah ni Mola wangu na ukafata yale yote Allah anataka, ukamridhisha Allah, ukafanya yale amekuamrisha, ukakaa mbali na yale amekukataza, kisha ukasema Uislamu ni dini yangu, na ukaishi kama Muislamu. Ukaishi. Leo sisi tuko na jina ya Kiislamu lakini tuko mbali na Uislamu. Muhammad, Abdi, Hussein, nani, lakini tunafanya vitu ambazo kwamba iko mbali na Uislamu. Uwe Muislamu kwa jina na kwa matendo, usiwe Muislamu kwa jina na matendo yako iko mbali na Uislamu. Kisha tukamridhia, tukamkubali, tukampenda, tukamwiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yeyote ambaye anampinga Mtume Muhammad, hamfuati Mtume Muhammad, ako mbali na Mtume Muhammad, basi janna ni haramu kwake. Ikiwa haya tatu utakuja nazo, basi janna inakuwa ni wajibu juu yako, janna inakuwa ni wajibu wewe kupata. Na sababu ya 10, ndugu Muislamu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni yeyote ambaye kwamba pindi anapofariki maneno yake ya mwisho anapotoka duniani ikakuwa la ilaha illa Allah. Leo wangapi wanakufa, anakusanya familia yake, anaambia benki fulani nimeacha milioni kadhaa, kuna shamba fulani iko Rongai, kuna shamba nyingine iko Syokimau, kuna ardhi yangu pale. Yani anakufa anaanza kutoa wasia. Hii ni musiba. Lakini yeyote ambaye kwamba anapokufa maneno yake ya mwisho inakuwa la ilaha illa Allah, fala shakka anaingia janna ya Mwenyezi Mungu. Qala sallallahu alayhi wasallam, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Ayuha almu'min, la ilaha illa Allah hiya kalimatu at-tauhid wa hiya kalimatu an-najati allati man qalaha mukhlisan naja min an-nar wa faza bil jinan. La ilaha illa Allah ni kalima ya tauhid ambaye yeyote katika wanadamu atasema mukhlisan, akiwa anamaanisha na sio kwa ulimi, basi na shaka anaokoka na moto na anapata janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie ni wale ambaye kwamba maneno yao ya mwisho itakuwa la ilaha illa Allah. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi ala ihsani wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ayuha almu'minun, nausia nafsi yangu pamoja na zenu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana hii ni wasia ya wale waliotutangulia na ni wasia yetu sisi pindi Allah aliposema walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, tumcheni Allah kwa kila hali. Na nikimalizia khutba yangu, sababu nyingine ya sisi kupata janna ambaye ni sahali kabisa ni sisi kusambaza salamu baina yetu, ni sisi kusalimiana ala man arrafta wa man lam ta'rif, kwa yule unamjua na kwa yule usiyemjua, kwa yule wa kabila yako na kwa yule ambaye sio wa kabila yako, kwa yule mwenye pesa na kwa yule maskini, pasina ya wewe kudharau yeyote, usambaze salamu kwa ajili tu huyu mja ametamka la ilaha illa Allah. Na ya pili, Ni sisi kulisha wasiojiweza katika mujtama, wale maskini kuwaangalia, kuwasaidia na kusimama na wao. Na ya tatu ni sisi kuunganisha jamii zetu, kuangalia familia, na yeyote ambaye kwamba anakata familia basi Allah amemlaani hapa duniani na kesho akhira anapata moto wa jahannam. Na ya nne ni sisi kusali sala za usiku hali ya kuwa watu wote wamelala. Na hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala sallallahu alayhi wasallam, ayuha nnasu, enyi watu. Mtume alipoingia Madina, kitu cha kwanza aliambia watu wa Madina ni hizi maneno. Anawaambia, ayuha nnasu, enyi watu, afshu salama, sambazeni salamu, wa at'imu at'am, lisheni maskini, wasilu arham, unganisheni familia, wasallu bil-laili wan-nasu niyam, simameni kwa sala ya usiku hali ya kuwa watu wamelala. Tadkhulul jannata bisalam. Matendo ambayo ni rahisi kusema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikiwa uko na uwezo usaidie maskini, unganisha familia, maanti zako, wajomba zako, babu yako, familia yako. Na tufahamu familia sio mama na baba. Leo mtu akiangalia mama yake na baba yake basi imetosha, na hii ni makosa. Familia yako ni yeyote ambaye kwamba ako na nasaba yako, na wallahi ukimkata basi Allah anakukata. Na sababu ya mwisho ndugu Muislamu ni sayyidul istighfar. Sayyidul istighfar. Na Muislamu akiwa atajifunza haya na akasema asubuhi na jioni na akafa baina hii wakati mbili, basi janna ya Mwenyezi Mungu inakuwa ni halali kwake. Sayyidul istighfari an yaqula al-abdu, ni mja kusema Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru adh-dhunuba illa anta. Hii ndio sayyidul istighfar. Ni wewe kusema ewe Mwenyezi Mungu, wewe ndiyo Mola wangu, ni wewe tu mimi naabudu, kwa maana wewe ndio umeniumba ya Allah, na mimi ni mja wako wewe Mwenyezi Mungu, na mimi niko juu ya ahadi yako. Muislamu ama sisi Waislamu tuko juu ya ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kuwa tutamwabudu Allah na wala hatutomshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, waman qalaha minan nahari muqinan biha, yule atasema wakati ya mchana hali ya kuwa anaamini, yuko na ikhlas na hii maneno, famata min yawmihi qabla an yumsiya, na akakufa mchana huo kabla jioni haijaingia, dakhala aljanna, anaingia janna ya Mwenyezi Mungu. Allahumma ja'alna min ahli aljanna. Waman qalaha min al-layli, na yule atasema pindi ameingia ndani ya kitanda chake, muqinan biha, hali ya kuwa yuko na yaqini, famata qabla an yusbiha, na akafariki kabla hajapambazukiwa na asubuhi, fahuwa min ahli aljanna, anaingia janna ya Mwenyezi Mungu. Ndugu Waislamu, hizi ni sababu rahisi ambazo kwamba Allah akiturahisishia mimi na wewe na tukakuja nazo ndani ya maisha yetu, pasina shaka tutapata janna ya nani? Janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiku kabla ulale, soma sayyidul istighfar. Ukikutana na Muislamu barabarani, msalimie. Usiangalie kama nywele yake ni ngumu, usiangalie kama rangi yake ni nyeupe, usiangalie kama ako na gari kubwa. La, hizi zote mbele ya Mwenyezi Mungu haimata, sivyo? Janna ya Mwenyezi Mungu ameingia Bilal bin Rabah hali ya kuwa ni meusi tena maskini Mwafrika, na janna hiyo hiyo ikakuwa ni haramu kwa Abu Jahal, pamoja na kuwa yeye ni Mwarabu, ametoka katika familia ya Mtume Muhammad. Lau Mwenyezi Mungu angeangalia rangi kabila, basi weusi wote janna ingekuwa ni haramu kwao. Ndugu Waislamu, yale yote nimesema ikiwa ni ya haki na ya ukweli, imetokamana na Allah na mtume wake, na wala sio elimu yangu. Ikiwa nimekosea, nimesema yasiyokuwepo, basi na shaka imetoka kwa nafsi yangu mwenyewe na sheitan. Namuomba Allah msamaha na nawaeleza nyinyi udhaifu niliokuwa nayo. Wama uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu in uridu illa alislaha mastata'tu wama tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib.
Uhibbu as-salihin wa lastu minhum la'alli an anala bihim shafa'a wa akrahu man tijaratuhu al-ma'asi wa in kunna sawa'an fil bita'a. Sallu wa sallimu ala man ikhtarahu Allah hamilan linubuwa wa khatiman lirrisala Muhammad bin Abdullah sayyidul bariyya. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad, wardi allahumma 'ani as-sahaba wat-tabi'in wat-tabi'ihim wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma 'izz al-islam wal muslimin wa dhilla ash-shirka wal mushrikin wa dhilla al-kufra wal kafirin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din ya rabbal alamin. Allahumma ati anfusana taqwaha zakkiha anta khayru man zakkaha zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, subhanaka ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.